Amjambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama pote pale ukiendelea kutufuatilia kama tuona tukipatikana ndani ya kijiji cha Mukera. Labda nikumbusha kwamba tulikuwa tukijielekeza huko Minembwe, lakini kwa muda kidogo mzee William aiza jemedari William Amuri Yakutumba amesimama hapa ili kupokeza baadhi ya askari wazalendo ambao walikuwa bado hawajapokea. Na kama unavyotuona hapa kuna umati wengi wa watu, mzee jemedari William Amuri Yakutumba akiendelea kuwapatia pesa ambayo ilikuwa ikibakia kwa ajili yao. Na hapa tuko hapa, utaona kupiga stori mbili tatu nao ili kujua wao kama wao wanajisikia namna gani kwa kupokea pesa kutoka serikalini, kwa sababu tukiangalia hapo awali, hapo nyuma zamani, kusema kweli serikali ilikuwa haiungi mkono wazalendo, lakini kwa nguvu ambayo wanaionyesha kwa sasa serikali inawaunga mkono, na ndio maana rais wetu Antoine Felix Tshisekedi anaendelea kutoa pesa kwao ili waendelee kufanya kazi vizuri, na vile vile mengi yanakuja hapo mbele, na ndio maana leo wanapokea pesa, sio tu hapa, tulianzia ku point zero, sehemu zote Uvira, Baraka, sehemu zote wazalendo wanapokea. Na tutakwenda kuongea na baadhi ya wazalendo ambao wanapokea kwa huu muda hapa ili kujua wao kama wao wamepokea namna gani, wanajisikia namna gani kusapotiwa ama iza kukamatwa mkono na serikali. Tutakwenda kuongea mengi na utakwenda kujua mengi kuhusiana na ile ambalo linaendelea. Twende kazi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Malekani Mwitelwa Binelele nguvu za radi.
Labda tu ningependa kujua wewe ni mzalendo wa kitengo gani?
Mimi ni mzalendo wa grupu ya CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba.
Na leo tunawaona hapa, labda tu ningependa kujua wale ambao wanatizama mnafanya nini?
Kwa kweli sisi kama tunafika hapa ni kwa ajili ya kupokea makuta wala pesa ambapo mzee mheshimiwa nani president amesapoti mzee William Yakutumba kwa ajili ya uzalendo ambapo alioufanya. Ndio maana sisi wazalendo tumekumbukwa na rais wetu na ndio maana sisi tuko hapa kwa ajili ya kupata ile sabuni ya kidogo kidogo ambapo tunaipambania katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunajua mzalendo ni mtu ambaye alipambana miaka mingi sana porini huku akipambana na adui, na leo Rais Felix Antoine Tshisekedi anawakumbuka. Labda neno gani wewe kama vile mzalendo ungependa kumwambia rais?
Naweza kumwambia rais azidi azidi, kwa maana tumehangaika miaka mingi na hii siwe mara ya kwanza tu wala ya mwisho. Azidi azidi kukumbuka wazalendo kwa sababu wazalendo wana kazi kubwa na wana kazi nyingi kabisa katika misitu na katika nchi yetu, na azidi kutukumbuka tu, isiwe mara ya mwisho wala ya kwanza tu. Hapana, tunashukuru kwa yeye, azidi tena kutukumbuka katika siku nyingine.
Labda neno gani ungependa kuambia Jemedari William Amuri Yakutumba ambaye anazidi kupambania haki ya mzalendo hili mzalendo naye hakumbuke kwenye ngazi za juu, ungependa kuambia nini?
Kungambo ya mzee wetu William Yakutumba ntuka tunashukuru sana na tuna Mungu azidi kumulinda kwa sababu mzee huyu kweli kweli ni mpambanaji, ni mzalendo wa kweli kweli na azidi kuhamasisha watu ili vijana wengine wasogee wasogee kabisa, na mzee azidi azidi kupigania nchi ya Kongo kuhusu na wa vijana wengine.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Ndugu jambo.
Jambo sana rafiki.
Labda kwa majina?
Kwa majina naitwa Mfariji Abrahamu Teribu. Mimi ni askari wa CNPSC, chama cha mzee William Amuri Yakutumba. Ndiyo.
Na leo tunawaona mkiwa wengi hapa, labda watazamaji wangependa kujua kwa nini mko hapa?
Ndiyo, kwa sisi kuwa hapa ama umuhimu wa sisi kuwa hapa ni tunashukuru sana kwa kuwa mzee wetu William Amuri Yakutumba au serikali yetu ya Kongo imetupatia sabuni kidogo kwa kurajma yetu yenye tulifanya kazi nyingi sana humu Kongo kwa kupiganisha adui, hatupate hata kitu, lakini kwa leo tunapata kidogo na ndio maana tuko hapa.
Tunajua ndio kweli mlipambana miaka mingi sana na adui, lakini hamkuwahi kukumbukwa hata siku moja na serikali, lakini leo kwa sasa mnatumika na serikali vizuri. Labda neno gani ungependa kuambia rais wetu Felix Antoine Tshisekedi ambaye anawakumbuka kwa sasa na kuwaletea hii kidogo ya sabuni na mengi yanakuja mbele, ungependa kuambia nini?
Mimi naweza kupongezi Felix ama president wetu wa Republique Democratique du Congo.
Ndio.
Sisi tunashukuru sana. Kushukuru wetu ni kwamba sisi antuka au nani wetu wa wadui yetu tulikuwa nao kwa makini sana na walikuwa barafiki sana.
Ndio.
Kwa kuwa wanataka kutunyang'anya nchi yetu, sisi kama wazalendo ama serikali yetu ya Kongo tunajitia chini kwa kupambana ili tumfukuze adui, ile mawazo yake ikemewe kabisa.
Ndio. Na kwa kumalizia malizia, neno gani ungependa kuambia jemedari William Amuri Yakutumba, ungependa kumwambia nini ambayo yako moyoni kuhusiana na siku ya leo?
Ya siku ya leo naomba kabisa tumeshukuru sana mzee William Amuri Yakutumba. Ingine ilihuzunisha vingine vetu kwa kuwa watu wa mbele walipokea pesa kama nyingi sana kama dolari 325.
Ndio.
Kwa leo sisi wenyewe unaona hapa tunapata dolari 100 tu, ile inasikitisha mama betu, lakini sisi hatutachoka kupambana. Moyo yetu ni ipo pale pale juu tulifanyaka kazi siku nyingi kwa bure na tutachoka kupitia hiyo.
Labda kwa kumalizia malizia, neno gani ungependa kusema?
Mie napenda kupongeza kwa mzee wetu, tunashukuru sana kwa haya yenyewe anafanya kwa kutufurahisha kwa leo. Asante.
Nakushukuru kwa muda wako.
Ndio.
Ndugu, jambo.
Jambo sana.
Labda kwa majina?
Na kwa jina naitwa Isaac Wete.
Ni mzalendo wa kitengo gani?
Mie niko mzalendo wa CNPSC.
CNPSC yake jemedari William Yakutumba.
William Yakutumba ndio kamanda wetu.
Na siku ya leo watu ambao wanatazama kupitia Tanganyika TV wanaona watu wengi, labda wangependa kujua kwa nini mko wengi hapa?
Sasa sie kama tuko hapa, tunakuya hapa kwa juu mzee wetu William Yakutumba natuita aseme tufike hapa tukuye kamata kidogo ya sabuni yenye ilikuja na ndio maana tuko hapa.
Na labda mnajisikia namna gani siku ya leo?
Hivi kabisa tuka tunajisikia huru. Tunajisikia huru kabisa kwa juu tunaitwa na kiongozi wetu.
Na ilikuwa miaka mingi kabisa hamkumbuki na serikali, labda neno gani ungependa kuambia serikali ambayo mnatumika nayo kwa sasa na vile vile rais wetu Antoine Felix Tshisekedi kwa kuwakumbuka nyinyi wazalendo?
Antuka naweza sema kama sie serikali yetu inashukuru sana president wetu Felix Tshisekedi. Antuka naweza shukuru kwa juu ametuma sabuni kwa kutukumbuka. Kwa juu ameona tumehangaika miaka mingi tuko tunapigana vita na Wanyarwanda kwa kutunyang'anya hii nchi yetu ya Kongo. Antuka naweza shukuru sana hivi anatutumia kidogo ya kutukumbuka kama na sie tuko mkazi. Antuka naweza mwambia aendeleshe kazi vile tuko mkazi tu.
Labda neno gani ungependa kumwambia ya furaha ambayo uko nayo leo eh?
Furaha ambayo niko nayo, tuko miaka mingi tuko tunapambana hatuyapataka sabuni lakini miaka hii mwaka maraba kabisa Felix kuingia kiti anatukumbuka na anatusukumia kidogo ya sabuni. Antuka nashukuru sana president wetu.
Na jemedari William Amuri Yakutumba ni jemedari ambaye anazidi kupambania haki ya mzalendo katika ngazi za juu na vile vile sehemu zote ili mzalendo akumbukwe. Labda neno gani ungependa kumwambia jemedari?
Antuka naweza mwambia jemedari wetu Yakutumba hivi anaendelesha kupambania haki yetu sisi wazalendo. Antuka naweza shukuru, naweza mwambia aendelee na Mungu amsaidie mpaka afike mbele kwa juu iko anatetea haki yetu sisi wazalendo. Tunataka nyanganyiwa nchi yetu na hakuna kosa lolote.
Labda neno gani ya mwisho ungependa kuongea kupitia Tanganyika TV? Ungependa kuongea neno ya mwisho?
Basi neno la mwisho naweza sema kama wazalendo wote yule mzalendo ambaye anapambania haki yetu ya nchi yetu ya Kongo, antuka kwenye mahali popote iko ajikaze, tupambane kwa hii nchi yetu na Mungu iko mbele yetu atatusaidia na tutaendelea mbele. Na president wetu Tshisekedi Mungu aendelee kumubariki, William Yakutumba Mungu aendelee kumubariki na tuendelee kupambana juu ya hii haki, Mungu atatusaidia.
Tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Ndio.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa Media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.